Siwezi hubiria watu wamekasirika. Hata kama kuna mtu alikukwaza asubuhi ama jana, hebu tupa hiyo makwazo huko katika jina la Yesu. Hebu pokea uso wa smile. Ambia mtu acha kukaza kama sura ya kazi katika nyumba ya Bwana, hata malaika wanamshangaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka kuzungumza kuhusu itambue kazi ya sadaka. Itambue kazi ya sadaka. Mara nyingi tunapofika, unajua shetani ni mjanja sana. Ameharibu na akalichafua eneo la sadaka ili wana wa Mungu wazidi kuishi maisha ya kufinyiliwa, ya kukanyagiwa na wasipate hatua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sadaka ina nguvu kupita vile unafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na huzuni kwa maana watu wengi wanachelewa ibada. Somo kama hili, unajua wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuambia liwe ni somo la kwanza. Na ninajua kawaida ibada ya kwanza huwa haina watu wengi, lakini wewe ambaye umeingia unapaswa kusikia. Sasa sikia. Samson, karibu ukae na huyu ndugu hapa, sikae peke yake. Na ndugu kalia hicho kiti cha tatu. Sogelee hivi. Tukiacha moja cha Biblia, wewe weka Biblia yako upande ule na huyu aweke yake huko. Maana hivi viti vinaogopewa sana. Haleluya. Haya, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itambue kazi ya sadaka. Na nimekwambia shetani ni mjanja. Amechafua ili eneo la sadaka, na kila linapofundishwa ama kuhubiriwa linaonekana pengine mchungaji ana mahitaji, lakini ni uongo wa shetani. Anajua umuhimu wa sadaka, na kama sadaka ingekuwa haina umuhimu, Mungu hangemtoa Yesu kama sadaka. Yeye alikuwa na Mungu, alikuwa ni Mungu, alikuwa na uwezo wa kutuokoa bila sadaka. Kwani shetani angemfanya nini? Lakini shetani anajua sheria na anajua Mungu ni Mungu wa haki. Hata kama ana nguvu kiasi gani, hawezi kulipita neno lake. Kwa hiyo alijua hakuna jinsi vile mwanadamu anaweza akakombolewa kama hakutapatikana sadaka. Si sadaka tu kawaida, sadaka yenye nguvu. Maana kama ni sadaka za kawaida, akina Musa wakati walipotenda dhambi walitoa sadaka za wanyama, lakini Biblia inasema zile sadaka zilifunika damu, hazikuondoa dhambi. Tuko pamoja? Sadaka zile zilikuwa zinafunika, zilikuwa haziondoi dhambi. Lakini sadaka ya Yesu Kristo ilikuwa ni sadaka takatifu, ilikuwa ni sadaka isiyo na mawaa, ilikuwa ni sadaka ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nimekuambia tena narejelea, Mungu angeweza kutuokoa bila kufa kwa Yesu, lakini alijua shetani anajua Mungu hawezi kwenda kinyume cha neno lake. Ni lazima atoe kitu cha thamani kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi ya kwamba watu wengi hawajui ama hawaitambui kazi ya sadaka.
Na kama huitambui kazi ya sadaka, unaweza kuwa mtu wa kusimama kiroho kwenye eneo moja, hakuna hatua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nataka unipate, fanya hivi, fanya hivi. Bwana asifiwe. Kazi ya sadaka imebeba, Bwana Yesu asifiwe, kumkumbusha Mungu haja ya moyo wako. Sadaka imebeba mahitaji ya moyo wako. Kila ombi linaloombwa linatoka moyoni, na sadaka inawakilisha moyo wako mbele za Mungu. Ndiposa maandiko yanasema mahali hazina ya mtu na moyo wake huwa pale. Sasa jua kama unaomba, jifundishe leo kubadilisha system yako ya maombi. Kama unaomba una fast, yasindikize maombi yako na sadaka. Hebu mwambie neighbor, yasindikize. Ndugu Nelson, huyu ndugu amekuja kunitembelea kwangu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya mazungumzo ya kikao changu mimi na yeye, anataka kuondoka na huwa nimsindikize. Simfukuze, namsindikize. Alafu namwambia sasa, ndugu, hapa imetosha bwana, salimia familia nyumbani na hivi mimi narudi. Tuko pamoja? Sasa kazi ya sadaka ni kuyasindikiza maombi yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie kwa nini waabudu shetani. Narejelea, kwa nini waabudu shetani wametanguliza jambo la sadaka kuliko kitu chochote? Anayekutamkia maneno, maneno yake hayawezi kufanya kazi mpaka yaambatanishwe na sadaka kwenye madhabahu ya giza. Kwa maana sadaka si jambo la kimwili, sadaka lina take over jambo la kiroho. Haleluya! Unapotoa sadaka unaashiria kitu kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa sadaka ina mamlaka kwenye ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananipata mpaka hapa? Mimi naenda polepole, maana nataka uelewe. Maana leo nafundisha itambue kazi ya sadaka. Usipotambua kazi ya sadaka, mpendwa, unaweza kuwa unaomba lakini maombi yako si kwamba unamuomba Mungu. Watu wengi wanasema kani mbona naenda kwa mhubiri ananiambia nitoe sadaka, kani mpaka nimuonge Mungu. Huo ni msemo wa kishetani. Ambia neighbor, huo ni msemo wa kishetani. Unajua shetani anajua kuchafua ili ayaharibu mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa kwa sababu tushajua injili ishaharibiwa, tunakwambia basi wewe toa tu chochote chochote kile unasikia. Na watu wanapenda chochote chochote, maana anatoa kisichomuumiza. Shilingi 20 si chochote nimemletea Bwana, shilingi 10 ni chochote nimemletea Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni ibada. Ibada haikamiliki bila sadaka. Ambia mtu, ibada haikamiliki bila sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Maombi unayoyaomba unatarajia Mungu ayajibu. Mungu anajibu maombi, anachia. Biblia inasema malaika wanachukua bakuli la maombi yaliyochanganywa na uvumba, yanayotoa harufu nzuri mbele za Mungu, wanayapeleka maombi ya watakatifu.
Unajua sadaka zetu zina harufu ya kutosha. Sadaka za kishetani huwa hazina harufu ya kutosha mpaka ziongezewe harufu, zichomewe ubani ama zichomewe ile ilikuwa inaitwa nini ile inakaa kama mti. Sio iliko. Ile inakaa kama udi. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kutembea kwenye maduka ya wale watu ambao unakuta paka mkubwa ameketi wa kuangalia na udi inatoa harufu? Ushawahi kufika kwenye maduka kama hayo? Ama Bwana asifiwe. Wanachoma ubani. Ukisikia ubani zinanuka, jua hapo ni mahali pa mashetani, pa majini. Sisi wokovu hatuwezi choma ubani, maana maombi yetu ni manukato. Maandiko yanasema wakati Nuhu alipotoa sadaka, moshi ukapanda. Maandiko yanasema Mungu akasikia harufu ya kumridhisha. Nafikiri iko kwenye Genesis hapo 4:4 kama sijakosea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Nuhu alitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hii ni sadaka zilizotolewa na Abeli. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Hizo ni sadaka zilizotolewa na Abeli. Nataka ile iliyotolewa na nani? Bwana asifiwe. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe sasa. Aha. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. 8:21. Let's go. Bwana akasikia harufu. Hebu tuanze hapo 20. Naweza kusoma 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketeza juu ya madhabahu.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni,
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Si ubani ulichoma, si yaitwaje, udi ulichoma, lakini sadaka yenyewe ilitoa harufu ya manukato. Mungu akasikia harufu ya kumridhisha, akasema ndani ya moyo wake. Angalia, sadaka inafanya Mungu anaongea ndani ya moyo. Soma.
Bwana akaisikia harufu ya kumridhisha Bwana, akasema moyoni, sitailaani nchi tena
Akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo,
baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu.
kwa sababu ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliposikia harufu baada ya sadaka, sadaka ilipindua mawazo ya Mungu. Kile alikuwa amepanga kukifanya, baada ya sadaka ikatanya round, ikabadilisha. Akasema moyoni mwake, sitalaani tena nchi kwa maji. Yesu asifiwe. Sadaka. Ukisoma Waefeso 5:2, Waefeso 5:2, sikia vile inasema. Waefeso 5:2 nasema nini?
Waefeso 5:2 inasema, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi,
Mkaenende katika upendo kama Kristo alivyowapenda ninyi,
tena akajitoa kwa ajili yenu,
akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kwa harufu ya manukato.
sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato.
Tuko pamoja? Alipo Ilikwenda kwenye mapua ya Mungu ikatoa harufu yenye manukato, si harufu ya kawaida. Sadaka inatoa harufu yenye manukato, inanukia vizuri. Na wakati Mungu anasikiaga hiyo harufu, Mungu lazima ataongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea itambue nguvu ya sadaka, ndio kichwa cha ujumbe wetu. Ambia neighbor, itambue nguvu iliyo ndani ya sadaka. Ongeza sauti tena. Kazi ya sadaka imebeba kumkumbusha Mungu haja ya moyo wako. Sadaka inamkumbusha Mungu kile haujapata upate. Sadaka inamkumbusha Mungu kile wewe haujapata upate. Kumbe kuna vitu unaweza ngojea mpaka uzeeke, kumbe ulikuwa unahitajika uisukume ombi lako na sadaka. Ni kama hujanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unaweza ukangojea, lakini haujawahi peleka manukato mbele za Bwana. Unaombaga maombi yako yanajipeleka yenyewe, hata yafiki, yanashikwa na shetani. Lakini sadaka inamwambia shetani toka kwa barabara. Haleluya! Shetani anaogopa mtu ambaye anatoa sadaka. Na ndiposa ukiona watu wanaitwa madevoshpa, nasikia yule alitoa sadaka, yule ndio anapeleka hiyo gari nzuri hivi. Hata wewe mwenyewe unashuhudia ile gari anaipeleka ni sadaka. Si wewe tunashuhudia? Sasa mbona nafundisha watu kama wamekasirika? Kama kuna kitu unapata sema amina. Hata ukijenga nyumba nzuri, hata wewe umeokoka, wanasema huyu amejenga hii si bure, alitoa pesa, alitoa wapi pesa, alitoa wapi? Haleluya! Tunaweza kubarikiwa bila kuinamia pahali, na Mungu aliye hai akatubariki. Haleluya! Jifundishe ya kwamba yuko Mungu anayebariki. Haleluya! Watu wanabadilishana, wakiona umefanya kitu kizuri wanasema hichi kitu kizuri hakiwezi fanyika, lazima. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna mkono wa mtu nyuma yake, lakini wacha nikutangazie, tunaweza barikiwa bila mkono wa mwanadamu, maana ni Jehova anayebariki. Haleluya! Sema Mungu anabariki. Zijue kanuni za Mungu tosha. Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka inasababisha kitu kimoja. Biblia inasema nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya. Sasa nikawa nafikiria Mungu anakumbushwa kumbushwaje? Ati nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya. Hebu jiulize, kwa nini Mungu wewe umemkumbusha Mungu mara ngapi? Mungu kumbuka, bado sijapata, Bwana kumbuka. Kumbe kuna style ya kumkumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya mpaka atakapofanya. Si kwa maneno matupu, ni maneno yanayoambatanishwa na sadaka. Maneno yanayoambatanishwa na sadaka.
Anaweza akakuroga ama akafunga hatima yako ama akaitatiza biashara yako kama hatanena maneno na asiwe na sadaka ya kutoa kwa miungu. Sadaka anayoitoa kwa miungu inayasimamia maneno aliyoyanena, lazima yatendeke kwa ile nguvu ya sadaka. Haleluya. Ndiposa akienda kwa mganga anasema okay, nimekuja huyo, nataka niharibu biashara yake, nataka niharibu ndoa yake, nataka niharibu. Haleluya. Anaambia okay, sasa ili uharibu, leta kondoo mweusi, awe mweusi kabisa, lakini awe na doa jeupe. Hizo ni janja janja. Na unazunguka kijiji kwa kijiji, jamani, kuna kondoo nyeusi ya doa. Ambiwa hiyo iko kwa kina Mwasija huko juu, panda huko Mbarambondi. Tatoka hapo uende kule juu na milima ukaitafute hiyo sadaka. Haleluya! Na ulete malengo yako na madhumuni yako ni kuharibu ndoa ya mtu, kuharibu kazi yake, kuharibu nyumba yake, kuharibu amani yake. Haleluya! Hata wengine wasema okay, hata kama ameolewa asiwahi pata mtoto, wanafunga. Bwana Yesu asifiwe. Hawaendi mikono mitupu. Na ndiposa nikwambie, ikifika swala la sadaka, shetani amelichafua ndani ya kanisa. Na wana wa Mungu wanapenda maandiko yanasema, mmepokea bure, toeni bure, mmepata bure, toeni bure. Sasa unaanza unafungua kifungu chako, Biblia inasema tumepata bure, tutoe bure. Ambia mtu bure inauma. Ambia neighbor bure inawaka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na akili zako za juu pia za kuwekeza. Lazima uwe na ufahamu na mambo ya kiroho. Usipokuwa na ufahamu, kuna vitu utasimamisha kwenye maisha yako hata ukiwa umeokoka. Mpaka unasema katika hiyo kanisa mimi naona hata neema yangu imeniondokea, sina neema, nakaa ndio biashara inaporomoka, nakaa ndio mzee anaondoka kwa nyumba, nakaa neema haiko. Wacha nikwambie, bado neema ya Mungu itakuwa juu ya Pastor Msangi. Hata ukienda bado neema itakuwa. Kuna wale watamsikia watabarikiwa, kuna wale watamtii watabarikiwa. Sasa unasema ati neema ya kukaa the word of God imeniishia, wacha nitafute mahali. Wewe mwenyewe ulifuati neno, ukifundishwa utimizi. Sasa neema gani itakuja juu yako? Neema inakaa juu ya watu wasikiaji, juu ya watu watendaji. Biblia inasema msio wasikiaji, bali muwe watendaji wa lile neno. Unasema leo nitamjaribu Bwana baada ya saumu zangu, toa na sadaka. Sikia, Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua hiyo Isaya 62c. Taruka A B C kwa ajili ya wakati wetu. Isaya 62c inasema nini? Kuna mama mmoja alinichekesha siku moja. Namuuliza, dada, shida iko vipi? Ananiambia, pastor, neema ya kukaa the word of God imeisha. Ambia tafuta mahali iko neema. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali panaabudiwa Mungu aliye hai asitende kazi. Hata ukienda huko kwanza utaona hata afadhali kule niliacha the word of God. Tuko pamoja? 62 inasema C 6 C C nasema Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya. Sawa. Wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Tuko pamoja? Wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya.
Nimekuambia kimya si cha kushout. Dhabihu iko na sauti ya kuongea kupita maneno yako. Nimekuambia sadaka inaibeba moyo wako na kuwasilisha mbele za Mungu, na sadaka inalia. Biblia inasema wakati Kaini na Abeli, hata Abeli amekufa, lakini sadaka aliyotoa inasema hata ingali hata sasa inafanya nini? Inanena. Sadaka inaongea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia kazi ya sadaka katika Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 4. Angalia kazi ya sadaka. Matendo ya Mitume 10. Tuko hapo. 10:4. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Ni hapo tuko hapo sote. Nelson soma. Nimekuambia Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 4 peke yake. 10:4. Endelea tu.
Akamtazama sana,
Akamtazama sana, akaogopa, akasema,
akaogopa, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho.
Sala zako na sadaka zako zimekwisha fika wapi? Juu na kuwa ukumbusho. Sala, maombi na sadaka, nilitaja vitu viwili. Maombi yako na sadaka zako zimefika juu. Nikaja nikapata ufunuo, yale maombi huzuiliwa na shetani, yale maombi hayana sadaka, yanashikwa. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kwenda kwa maombi bila sadaka. Sadaka huyasindikiza maombi, na sadaka inanena. Sadaka inamfanya Mungu anasikia harufu ya manukato. Kuna mambo huwezi badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautaomba na kutoa sadaka. Ukitaka vitu vibadilike, omba na sadaka. Wewe ingia saumu yako kama ni siku 3 4, ukimaliza unakuja unamuona mchungaji, unamwambia mchungaji, nimekuwa kwenye saumu na nimeleta sadaka yangu juu ya yale maombi nimeyaomba. Basi Mungu, mchungaji hana maombi marefu, Baba apokee kama alivyoamini. Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na mambo itaanza kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mambo itaanza kufanya nini? Kutendeka. Sijui kama tunapatana. Eh? Sadaka ndiyo inamkumbusha Mungu. Sadaka ndiyo huongea kwa madhabahu. Sadaka ndiyo yenye sauti mbele za Mungu. Sadaka ni jambo la kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho, Biblia inaposema ati vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni katika falme. Hivyo vita si vya damu na nyama, bali ni katika falme. Ukisikia wakati wowote, hizi si vita vya mwili, ni vita vya kiroho. Hakuna vita vya kiroho vitakavyopigwana na mtu apate ushindi kama hakuna sadaka Inayomtetea katika vita. Ni kama hunielewi. Unaposikia vita vya kiroho, sikia katika kitabu kile cha Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho na wa pili 10, hebu tusome hapo kidogo. Wakorintho wa pili 10, alafu tarudi tu hapo. Haleluya. Wakorintho wa pili 10:3. Soma. Inasema nini? Kuna msomaji mwingine amepata haraka haraka, unajua hatuna muda. Gift umepata eh? Soma.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Eh? Ehe. Ndiyo, maana endelea,
Maana silaha za vita vyetu
maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
si za mwili, bali zina uwezo katika.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Asante dada, njoo uketi hapo, nimepata msomaji mpya. Njoo, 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 kaa hapa. So wala keti hapo. Sogea pale mwisho kule. Mweke dada hapo. Haya. Bishop na ota. Bwana Yesu asifiwe. Haya, soma tena. Endelea.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana silaha za vita vyetu,
Maana silaha, sema silaha.
silaha,
Kanisa sema silaha. Sadaka ni silaha. Sadaka ni silaha. Lazima uzitambue silaha za kiroho ndio uliangushe Goliathi. Huwezi kuliangusha Goliathi kama hauna silaha za kutosha. Maombi pamoja na sadaka haleluya, zinaingia pamoja. Shetani anasema leo kumetoka, leo kumekujiwa, ameomba na imani. Maana sadaka inaonyesha kiwango cha imani ulicho nacho kwa Mungu. Bila sadaka Mungu haioni imani. Mungu tu, oh Baba, I love you, I love you sweet. No. God anahitaji offer unaisogeza mbele yake. Hata ukiwa na msichana unamchumbia every day, I love you, I love you, no. Do something. Don't I love you, I love you, why? Kuna kitu zaidi ya I love you. Hallelujah. Ingia kwenye pocket. Do something. After he says, yes, this man I love me now. I believe him. Hallelujah. If you are not do something, usitegemee. Ambia mtu kama utafanya vitu usitegemee. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hata God anahitaji do something. I come before you in my offering is here. Na God anaicheka anasema yes. I give the answer to the prayer. Haleluya. Sema Bwana asante. Naomba ukanisaidie. Kwa sababu niko hapa nifunguke ufahamu wangu wa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu zaidi ya vile unafikiria. Na hivyo mbinu, mwana wa Mungu, kama unataka kuona results, matokeo, majibu kwenye kila prayer, na uone God akianswer your prayer, oh, do something. Achilia vitu. Bwana asifiwe. Ukiwa huwezi achilia vitu, utabaki tu, oh, baba baba, mndu kwakuwa mndu afuma mgodinyazi wala lole mlola mwana hata ukaenda watibilishwa na mbeo Maana hata haleluya. Prayer, maombi ni mafuta. Ukiomba hata uso wako unakaa unang'alang'ala, yani glory ya God imeshuka. Sio unaomba alafu unakaa mwa shida, problem. Kwa fusika fusika fosi, yaani umechakaa kuchakaa. No, huyo sio Mungu wetu. Haleluya. Alafu mtu amefusika ndio ajipeleka kwake atakutabiri. Hata hiyo matabiri yenyewe vile ataongea, wewe utafikiria anakuja laini hakuna. Hatuhitaji laini. Mungu anapatikana kila wakati. Sema kila wakati anapatikana. Sema Mungu wangu. Ongea kwa ujasiri, Mungu wangu laini yake ni Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitika. Tosha. Haleluya. Nakumbuka siku moja nilienda mahali na laini yangu haipatikani. Nikauliza ni ya Airtel ama ni ya Safaricom? Haleluya. Laini zinapatikana ndani ya Mungu. Sasa mimi kama laini yangu imekosekana, hata mbinguni jina langu aliko. I say, si ni kweli? Mtu akwambia oh, laini haionekani, laini sijui. Yaani inakaa kama ni mtandao, network yake yani iko down. Haleluya! Sema inawezekana. Sema kwa Bwana inawezekana. Sema nina matumaini kwa Mungu anayebariki, anayeinua. Kama Mungu wako anainua, mpige makofi na nderemo. Twende Zaburi 20. Zaburi 20. Zaburi 20. Tuko pamoja? Zaburi 20. Nataka tuanze kusoma mstari wa 3 na wa 4.
Azikumbuke sadaka zako zote,
Afanye nini? Azikumbuke sadaka zako zote. Nani? Mungu. Sema Mungu.
Mungu, na kuzitakabali dhabihu zako.
Na kuzikubali dhabihu zako. Kuzitakabali ni kuzikubali. Azikumbuke na azikubali. Haleluya.
Akujalie kwa kadiri ya haja za moyo wako.
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Mungu akupatie haja ya moyo wako. Anasema toa haja ya moyo wako nikupe haja ya moyo wako. Moyo wako kuna vitu huwezi ukajibiwa. Nisikize leo, mimi nakusaidia. Kufundisha ni kazi yangu, alafu kutenda ni wewe ndio utaamua, utadecide. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unaweza ukavingoja sana. Unaweza ukavingoja sana. Unangoja. Kuna watu wana apply. I need green, sijui ni green card, green card. Unangoja. Kuna mtu hata anatupa kutupa kubahatisha. Hata alikuwa anajaza, basi ujaze tu, sijui tu ujaze tu. Hapo anasikia yanaitwa. Unajaza, unakuwa kwa prayer, lakini hamna offering za kuisogeza. Hebu soma huo mstari wa 3. Sikia vile naongea kanisa. 3.
Azikumbuke sadaka zako zote
Mungu azikumbuke sadaka zako zote, sadaka zako zote.
zote zote,
Ndiposa anamwambia Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika ziwe nini? Ukumbusho, si ndio? Ndiposa nimetuma nilete nije. Unajua Kornelio alikuwa na ombi moja. Mimi Mungu nakupenda, napenda nikujue, nataka nikujue zaidi. Nafikiri ndo alimba ile nataka nikujue, nikufahamu.
Zaburi 23 anasema nini?
Azikumbuke sadaka zako zote
Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako,
na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja za moyo
akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako,
wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
na ayatimize yale matakwa yako. Nani anatimiza? Ni Pastor Msangi? Kanisa ni Pastor Msangi? Ni Bwana Mungu ndio ana majibu ya kila mtu. Pastor Msangi ni kuhani, hana tofauti na Eli. Ana amekwenda kulia madhabahuni, nataka mtoto, na akaweka nadhiri, ukinipa mtoto na kutolea. Eli anamwambia mama, wacha kelele. Anasema hapana, mimi ni mwanamke niliye na huzuni, nimeumimina moyo wangu wote kwa Bwana. Eli akamwambia pokea kama ulichoomba, na akaondoka akishukuru. Sasa Bwana na Similo, hata ameanza kusikia kama kuna kitu saa hiyo hiyo kimeingia in the spirit. Hallelujah. Anasikia kuna something is going here. Akaenda kwa mganga Elikana, muujiza ukatendeka, miracle hiyo ikawaka. Kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Akapokea muujiza wake. Wacha nikwambie, masuala ya kiroho usiyachukue kimwili mwili. Ukisikia sadaka hadi pastor anataka jirani kwa umori kwa kaya kwa kakure kwake sasa mo fundisha at least nipeleke sadaka. Nani alisema? Yesu asifiwe. Sadaka ni moyo wako. Moyo wako unawasilisha mbele za Mungu. Mungu anaona huyu dada analia, huyu kaka analia. Mfano mzuri leo kijana alikuwa anaomba anataka bibi. Akawa anaomba morning glory saa 10 anakuja. Huyu kijana alikuwa anakuja mpaka mimi na mke wangu tunaogopa. Tukasema mtoto wako akiuawa saa hizi. Yaani giza. Yeye ndo anaanza kuomba kwa kanisa. Alikuwa tunaishi vile tunaishi kwa Kalele. Na sisi tukiamka sasa tunaamka tunamsaidia baba katika jina la Yesu. Baba. Siku moja nikamwambia kijana wangu, hii haiwaki. Leta ufanye. Miaka hiyo kutoa 5,000 ni kama unatoa 50,000. Hiyo miaka akaja na 5,000 akaniambia, hii ndio sadaka uliniambia nikileta napata bibi. Nikamwambia ndio, na Mungu ufungue macho hapo. Hata ikupita hata 1 week. Ananiambia dada pastor, daddy, nimekaa kwa ofisi nikaona dada pita macho ikazunguka zunguka. Nikajua akwambia huyo ndio yenyewe. Kwa ofisi hata kwenda tafuta. Mungu alimletea mpaka kwa desk. Hakwenda kutafuta. Piga Bwana makofi. Nakwambia inawaka. Hata leo bibi yako alikuwa hapa angekaa asikie hii. Haleluya. Inawaka. Ananiambia, ai, daddy, nimekaa hivi tu akapita kwa mlango. Akaniangalia macho ikazunguka, nikasema na maromaronesho, Lord I'm sorry. Alitoka kazini saa 7 alikuja kwangu. Kanisa lilikuwa pale Sofia, tunakaa chini ya benchi. Akaniambia, daddy, naona kama kamkono ka ile muujiza. Nikamwambia hiyo mkono ni ready iwe na kama. Akafanya haraka akaja akaniambia namleta next week. Nikamwambia mlete. Kimleta na haya ndio mwana kumeso. Ni bora uje magoli. Piga Bwana yeye. Sasa ukiambiwa ufanye do something unaanza kuwa tight. Shauri yako. Mimi I teach you alafu wewe ndio uta. Bwana Yesu asifiwe. Situachie tu hapo.